Nimekuelewa afande. Sasa ni kipi unachotaka kujua hasa?
Unaelewa chochote kilicho nyuma ya lile shamba la yule mlemavu?
Kwa kawaida sio msingi wa utawala kufuatilia maisha ya kila mwananchi. Kama hajaleta kwetu tatizo lake linalohitaji ufumbuzi, linabaki kuwa lake mpaka litakapofika kwetu. Ila kuhusu shamba, lilikuwa ni maamuzi ya kijiji chote na ushahidi upo.
Nijuavyo mimi, inavyotokea haja ya kufanya biashara ya aina yoyote ile, kwanza lazima ufanyike uchunguzi ili kujua kama hakuna mgogoro. Umewahi kufanya hivyo?
Bwana afande, hili shamba limebaki bila matumizi kwa muda wa miaka mingi sana. Sasa wawekezaji wametokea. Kuna haja gani ya kufanya uchunguzi zaidi ya kutumia maarifa yetu katika sehemu husika?
Okay, nimekupata. Mara ngapi umekuwa ukikutana na vikwazo kuhusu shamba hili?
Kama mara tatu. Mara mbili kuna mwanaume aliyekuja akidai kwamba ana hati ya shamba hilo. Mara ya tatu alikuwa ni mwanamke, na wote wanatokea mjini, sio wakazi wa kijijini. Sasa hapo huoni inanipa mwanga kujua kwamba kuna utapeli?
Unaweza ukawa upo sahihi, ila haukufanya uamuzi sahihi wa kuja kwetu ili tufanye uchunguzi na kugundua nani mkweli kati yao. Umewahi kufikiria kufanya hivyo?
Hapo kweli nilipitiwa.
Kwa hiyo ulihukumu ni matapeli bila kuwashirikisha watu waliofundishwa namna ya kugundua tapeli na mkweli, si ndio? Okay, labda niliweke hili kwa mtindo huu. Swala hilo kuanzia sasa liko chini ya uchunguzi wa polisi. Kwa hiyo hautakiwi kufanya chochote kile mpaka uchunguzi ukamilike.
Nimekuelewa.
Kuna jambo jingine. Wakati Bwana Masunga alikuwa anafuatilia, alikuwa anakuja na nani?
Kama sikosei, alikuwa anakuja na dada yake, mwanamume mmoja na kijana mmoja hivi mtanashati, na binti, wote hili mmoja. Ila mara ya mwisho huyo kijana sikumuona.
Sasa hiyo ndo sababu ya ujio wangu. Wakati wa sakata hilo, kijana huyo ametoweka na hajulikani alipo. Unaweza kunieleza lolote juu ya hilo?
Ukweli kabisa sina taarifa yoyote kuhusu hilo, na sijapokea taarifa yoyote kuhusiana na hilo.
Ayoyo, mimi shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Wewe ndugu yangu huna maana yoyote ile. Yaani hata hizo pesa zimekutembelea kwa bahati mbaya tu.
Calm down my brother. Mbona shati namna hii? What's wrong with you?
Tatizo ulijui kwani? Yaani wewe hata nikikuta unagombana na chui na hapa mbele za Mungu nitamsaidia chui badala yako.
Anayemsaidia mtu huwa haandiki usoni. Msaada hutokea popote kama nilivyofanya mimi.
Mr. Gerard, yaani mwanamke tu akupita kweli anakufanya tunaachana na biashara ya namna hiyo? Tungeshakuwa na ardhi, tungekuwa tushawasiliana na wawekezaji wetu, sasa hivi tungekuwa na kitu kingine.
Mr. John, utajiri wa kupora mali za maskini sidhani kama zina furaha. Hususan kwa mtu ambaye unamuona waziwazi Mungu ameshampa mtihani wa maisha. Kama ni hivyo, bora nife maskini na sijuti kufanya nilichokifanya, and I don't care kukosana na wewe.
Ukimaliza kunywa chai hapa, nitakwenda kumwagilizia zile bustani.
Haya,
Nataka niende kwenye zile tofali. Jana ng'ombe wamekanyaga kweli. Na ningejua
sijui zilikuwa ng'ombe za kina nani hizo,
akina Shija hao.
si walipishe.
Walipisha watu hujawakamata.
Alafu kweli hivi, baada ya kufanya jitihada zote hizo ya kuzuia kuuza shamba, tunafaidika na nini sisi?
Wewe vipi tena? Utaniuliza swali gani hilo?
Na kuuliza hivyo kwa sababu lawama zote zimebaki kwako, na wote waliotegemea kufaidika na hili wanakulaumu wewe. Sasa unategemea faida yetu nini, ni nini hapo?
Sasa sikia nikwambie. Nakupa kama shule tu. Katika maisha unapofanya kitu usitegemee ufanye kitu kwa faida yako tu. Kuna wakati mwingine unafanya kwa faida ya watu wengine. Mimi nilichokifanya ni kujitoa muhanga. Ninaposema muhanga ni mnyama ambaye anayechimba shimo alafu aishi yeye mle. Anakuja kuishi mnyama mwingine tu kwa faida zake. Sasa basi mimi kulaumiwa nishazoea sana.
Siwezi nikakubali mtu afanye dhuluma alafu nikae kimya. Huo ni upumbavu. Acha wanilaumu. Acha wanilaumu.
Manumba! Manumba, toka nje Manumba, mshenzi mkubwa wewe.
Niliyoyasema ndo haya sasa. Lawama zote kwetu.
Manumba nasema toka nje. Fisi chura. Kenge mkubwa.
Hivi anajiamini nini huyu?
Sijui nataka sifa za nini? Toka nje mshenzi wewe. Toka haraka. Toka haraka.
Mzee, naomba nikupe onyo. Unapoingia kwenye mji wa mtu naomba uwe na kauli nzuri, sawa? Ninakuheshimu kwa sababu unanizidi umri. La sivyo ningekutwanga. Unasemaje?
Unajifanya hujui? Yaani kuingilia mambo yangu kumekushinda alafu uniletea polisi.
Polisi? Mimi nimekuletea polisi? Polisi gani hao? Wewe kwa sababu unafanya mambo ya ovyo ndio maana unajishuku. Sina muda wa kukuletea polisi mtu kama wewe.
Unajifanya hujui? Na usijifanye kwamba hujui ulichokifanya. Mimi na cheo kikubwa kuliko wewe. Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hiki. Tutapambana.
Kumbe serikali unaiogopa eh? Kumbe unaelewa unachokifanya hakiko sawa. Sasa sikia. Tutolee makelele hapa. Sihitaji kelele kwenye mji wangu. Huo ujinga wako na utapeli wako kafanyie kule, kapambane na ujinga ulioufanya. Kavune ulichokipanda.
Tena unajiongezea kesi. Unajiongezea kesi unajua? Yaani unakuja kufanya fujo kwenye nyumba zetu, mume wangu. Huyu sehemu ya kumaliza usultani wake tunayo. Sasa mwache tu abwabwaje. Alafu sisi tutamripoti kunakohusika. Mzee, kuwa makini.
Utakuja ufe kwenye miji ya watu. Siku nyingine njoo kwa heshima. Huo uzee wako kaumalizie huko, kafie kule. Utafia hapa kwa Manumba. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Kenge wewe.
Mmejifanya washindi sio? Tutapambana. Mtajua mimi ni nani. Kenge nyie.
Vipi unajisikiaje kwa sasa?
Maumivu bado ni makali sana.
Sawa. Utapata nafuu tu lakini. Na vipi mkono wako na mguu ukijaribu kunyoosha sehemu zinazouma unaweza?
Ya, viungo vyote vinakunjika vizuri, isipokuwa tu maumivu ndio bado ni makali.
Hiyo ni ishara nzuri sana. Ya, kwa sababu jambo zuri ni kwamba hakuna mfupa uliovunjika. Kwa hiyo ndani ya siku chache nahisi utakuwa sawa. Kwa hiyo usio na wasiwasi kabisa.
Sawa dokta. Lakini kwa naombi, unaweza kunisaidia simu niongee na mtu tafadhali?
Singeshauri.
Hapana, ni muhimu sana, please.
Okay. Ngoja nitaangalia nini cha kufanya.
Nashukuru sana.
Okay.
Leo mzee wangu utakubali. Nakwambia leo, subiri, nakwambia leo wewe mimi utakubali tu. Lazima nikufunge na uone kuwa vijana nguvu bado tunazo.
Huwezi ukanifunga wewe.
Subiri uone. Ah, nimebau. Mzee wangu, alipangalo Mungu mwanadamu aweze akalipangua, na kila analolitaka yeye ndilo linalokuwa.
Ni kweli kijana wangu, maana nilijua tu tutapiga kelele lakini shamba linaondoka.
Ah, kiwastani ni kwamba haki ya mtu haipotei. Kama mali umeitafuta wewe kwa jasho lako, hata akija mtu mwingine akasema kwamba hii mali ni ya kwangu, ili hali hajaitafuta kwa jasho, basi mali ya mtu itabaki kuwa ya mtu abadan.
Kweli, ikiwa haki ya mtu itabaki kuwa ni haki ya mtu tu.
Sawa, endelea kucheza.
Jamani, habari za muda huu?
Salama, kwema.
Salama.
Kwema, lakini sio sana.
Ah, kivipi?
Tunaweza tukaongea faragha, maana kuna mambo mengine ya kuongea sio mbele ya watu. Mngewaachia kabisa wengine, maana nataka kusogea mbele kidogo ili tuweze kuongea sisi wenyewe.
Juma,
Kae hapa.
Bikashinde. We Bikashinde.
Abe, niko ndani.
Toka nje nikupe mchapo shogangu.
Nakuja.
Fanya haraka, unafanya nini huko ndani? Mbona unachelewa bwana?
Nilikuwa na kakazi kidogo. Kuna nini tena?
Mwenzangu, naona sasa mwenyekiti tumemshika pabaya. Yaani kawa mdogo kama kidonge cha pilitoni. Upo?
Imekuwaje tena? Maana sijasikia chochote toka ule mkasa.
Tatizo lako unajifungia sana ndani. Yaani polisi wamemfuata na kumuulizia mambo yake yale. Yaani kapagawa kweli mpaka amekuja kwetu kubwata.
Polisi wamemfuata?
Unashangaa nini? Unashangaa nini? Yaani asingekuwa mme wangu, wangekuwa wameshamshika suruali kiunoni na kutaka kwenda naye. Ndipo mme wangu alipoingilia kati na kumtetea.
Sasa kama mume wako kamtetea, ya nini kubwata?
Unajua umbea nao ukizidi unachanganya mambo. Yaani yeye anavyojua kwamba mme wangu ndo kamshtaki, yani kaogopa ujue, kaogopa. Upo.
Asante Mungu. Siku moja haki anayodai kaka yangu itapatikana kwa uwezo wako.
Jamani, hili jambo kwa sasa linaelekea kubaya kiasi.
Jambo gani hilo unalozungumzia hapa?
Hata mimi nashangaa, mbona kila kitu kiko sawa? Ni jambo gani unalozungumzia?
Sikilizeni kwanza niwaambie. Jambo hili wakati tunalianza tulikuwa tunaenda kwa sauti moja. Imekuwaje tena tukaenda kinyume na jambo hili?
Hayo ni maamuzi ya mtu, humpangie cha kufanya. Mimi naona hakuna sababu ya kuliongelea hili.
Sababu ipo. Sasa hivi hili jambo limefika polisi.
Naona wewe umetuvurugia mambo yetu tu. Tulikuwa tunadhania unatuambia kitu cha maana. Sasa kama mlikuwa mnafanya njama za kudhulumu, mlitegemea nini zaidi ya polisi kuingilia kati? Sioni kitu cha kuongelea hapa, acha nirudi kwenye bao langu.
Lakini hata mimi pia sioni kama kuna jambo la msingi ambalo tunaweza tukaendelea kujadili. Na ninachokiona mimi hapa ni kwamba tumepoteza muda wetu, na wanasema kwamba mchuma janga hula na wakwao. Sasa na hili janga ambalo mmelichuma, mimi naamini mtalila ninyi wenyewe. Kama itafikia wakati mtahitaji maji ya kunywa, mimi nipo nitawaletea.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu! Hawa watu wamechokoza nyuki, na kipindi hiki watanitambua mimi ni nani. Sitokubali hasirani kabisa. Yaani wananifuatilia kiasi hiki.
Kuna nini mume wangu? Mbona unaongea peke yako?
Si huyu Manumba na genge lake kaamua kuniletea polisi anikamate kwa sababu ya kutekeleza majukumu yangu, ila atanitambua.
Polisi?
Ndiyo,
Kwani imekuwaje? Hebu nieleze.
nilikuwa nafunga ofisi, nikamwona askari akaja, kajitambulisha kwangu, kanihoji na kaniwekea zuio la kuuza shamba.
Hapo shukuru Mungu mume wangu uko salama. Pengine tungekuwa tunaongelea mengine kabisa. Tangu mwanzo nilikutahadharisha. Na kama amezuia, basi achana nalo.
Na wewe usinichanganye, usinichanganye kabisa.
Mimi nakuchanganyaje wakati nakwambia ukweli?
We
Basi aishe.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh.
Mweka kwa moyo ndo huyo anekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi